Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwema. Makambi 2024 mtaa wa Rubaga. Makambi Rubaga 2024. Basi Bwana wabariki sana. Karibuni tena mchana wa leo katika safari yetu ya neno la Mungu tunayosafiri pamoja tukiangalia familia mbalimbali. Tumeshughulika sana na familia ya Adamu, tukatoka tukaiacha. Tulihitimisha jana tukiingia katika familia ya mzee Nuhu. Familia ya ajabu kabisa. Familia ambayo imebeba leo masomo mengi sana ya kutusaidia kama wanafamilia wa sasa. Kama wanafamilia wa sasa, kama baba wa familia wa sasa, mama wa familia wa sasa anayetaka aende na familia yake, kama vijana wa familia wa sasa wanaotaka waende na familia zao, kama mabinti wa familia za sasa wanaotaka waende na familia zao. Kuna kielelezo kikubwa sana katika familia ya Nuhu. Sura ya 6 ndio linaanza simulizi la familia ya Nuhu. Na linaanza simulizi hili kwa Mungu kwamba amechukizwa. Mahali fulani anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi, wana wa kike ama mabinti wazuri walizaliwa kwao. Wana wa Mungu wakajitwalia wake kutoka kwa hao wana wa wanadamu. Jana nilifafanua wana wa wanadamu ni kina nani na wana wa Mungu ni kina nani. Maana hapo kuna mchanganyiko wa theolojia ya kiulimwengu ya watu tu waliochoka, wanasema hamna, wale wana wa Mungu ni malaika walikuwa mbinguni wakachungulia duniani. Hakuna malaika anayeweza akachungulia duniani akaja ili atwae mke kwa wanadamu. Kwanza hakuna anayefahamu vizuri malaika wana jinsia gani. Wote wanafanana kwa kimo, wanafanana kwa rangi, wanafanana kwa muonekano, na hakuna malaika aliye na ndevu ili ujue kwamba ni mwanaume. Na hakuna malaika aliye na matiti ili ujue kwamba huyu ni msichana. Ni malaika lakini ni kasichana. Hawakuzaliwa kwa jinsi hiyo kwamba wazaane waongezeke. Malaika ni wale wale, idadi ni ile ile na namna yao ni ile ile. Hawakupewa kazi ya kuproduce, hawakupewa hiyo kazi, maana wao sio mfano wa Mungu. Kazi ya kuzalisha, kazi ya kuumba, kazi ya kuongeza ni kazi ya Mungu. Na ndiyo maana anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sisi tumewekwa mfano wa Mungu. Ndiyo maana tumepewa sehemu fulani ya mambo ya Mungu tunayo. Hata malaika wanashangaa. Sisi huku duniani tu jamaa tu dhambi, mume na mke tukikaa pamoja tunaumba, kinatokea kiumbe. Wanashiriki sehemu ya kazi ya Mungu. Si useme amina jamani? Ndio maana wewe yani ni waajabu. Yani malaika hata wanaangaliaga kwa kushangaa tu, asema hawa jamaa. Malaika ni watakatifu kabisa. Lakini hakuna malaika aliyekaa na malaika wakazaa malaika. Hakuna malaika aliyekaa na malaika akazaa wawili malaika wengine eti Kurwa na Doto. Hakuna malaika aliyeoa, hakuna malaika aliyeolewa, hakuna malaika aliyewahi kupanda hata hindi likaota. Wewe unapanda hindi linaota, unapalilia linakuwa, linazaa. Umekuwa sehemu ya Mungu. Sema amina wewe. So hiyo kazi ni ya Mungu. Soma kitabu cha Mwanzo, akapanda bustani upande wa mashariki, Mungu mwenyewe. Kazi ya kuzalisha iwe mbegu ya Mungu, kazi ya kuzalisha wanadamu ya Mungu, kazi ya kuzalisha hata wanyama ni ya Mungu, kazi ya kuzalisha ni ya Mungu. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa namna ya Mungu, na ndiyo maana tunaweza kuzaana.
Na amri hiyo tuliipokea kwake, zaeni mkaongezeke mkaijaze nini? Mimi nimeumba, nendeni mkajiumbe. Nendeni mkajiumbe kwa kuumba, kwa ushirikiano, mkashirikiane wanawake na wanaume, muumbe. Leo watu wanaumba kweli, mpaka mnaumba hata kwa dhambi. Yaani wanaumba, wanaumba, wanaumba. Na kuna watu wakakapenda kampango hapo, yani kwenye kuumba Mungu takuwa muumbaji. Kajamaa kanatembea namna hii ni kaumbaji. Kalisha akonda, maana ni kuumba tu. Kuna tujitu tunaumba hapa duniani. Lungu lilikabidhiwa kichaa. Yaani ni kuumba tu sasa, ni kuumba tu. Ni kuumba tu, ni kuumba tu. Kuumba tu, hata pasipoumbika. Umba, anaumbaniza. Yaani ni kuumba. Kwa hiyo Mwanzo 6 inaposema wana wa Mungu ni wanadamu waliokuwa duniani, waliokuwa wanamcha Mungu wanaitwa wana wa Mungu mpaka leo. Wewe unayemcha Mungu na kufuata taratibu za Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Warumi 8:14 niliyopa na fungu. Yeyote anayekataa mambo ya Mungu, anakataa mipango ya Mungu, anakataa taratibu za Mungu, sawa, utaendelea kuitwa mwanadamu. Mwana nini? Damu. Utakuwa mwanadamu hivyo hivyo, kwa sababu hatutakuondolea asili yako ya kuzaliwa na Adamu. Utaitwa mwanadamu. Maana yake neno Adamu ni neno la Kiebrania linalotamkwa Adama. Adama, Adams linatokana na neno Adama lile la Kiebrania. Maana yake ni udongo, mavumbi, tope. Kwa hiyo ukimwasi Mungu unakuwa mwana wa udongo, mwana wa mavumbi, utakayerudi mavumbini. Asili yako ni mavumbi, utakaa mavumbini, utalowea mavumbini. Wewe ni wa mavumbi na ni mavumbi yanayotembea. Ukimwamini Yesu Kristo, anasema hata tumekuwa kiumbe kipya ndani ya nani? Ya Kristo. Tunakuwa wana wa Mungu, ukuhani wa kifalme. Haleluya! Kwa hiyo sasa tunapozungumzia tukio hili la Nuhu, halafu kuna sehemu inasema na Wanefili walikuweko duniani siku zile. Ni fungu tata. Watu wanadhani Wanefili yalikuwa ni majitu fulani. Pale kuna aya mbili, kuna maneno mawili, kuna sentensi mbili. Anasema na Wanefili walikuwepo siku zile, na wana wa wanadamu walipoingia kwa wana wa Mungu, wana wa Mungu walipoingia kwa wana wa wanadamu, walizaliwa watu wenye sifa. Nuru na giza ilipochanganywa ikazaa kitu tofauti na kitu cha kawaida. Sasa labda nizungumze kidogo kwenye hizo pointi mbili. Pointi ya kwanza anasema na Wanefili walikuweko siku zile. Neno Nefri kwa Kiebrania ni Nefrim. Nefrim linatokana na neno Nafal. Nafal ndio mzizi wa neno. Nefrim ndio neno linalozungumzia hao Wanefili. Nafal kwa Kiebrania maana yake to fall apart, watu walioanguka, walioacha njia, walioacha ukweli, waliotoka kwenye nuru, walioacha dini. Kwa Kiebrania unasema Nefrim. Mtu yeyote aliyekuwepo kanisani humu alikuwa anatunza Sabato, anasali vizuri, akaiacha kanisa, anaitwa nini wewe? Si mwe mnatamka na nyinyi angalau tujisaidie tuwe Waebrania, Waebrania weusi. Mtu akiacha umwakaasi, akaacha kanisa, anaitwa nini? Nefrim. Nefrim. Lakini mwingine anaimba humu kanisani, alishauacha ukweli fulani, labda matoleo ya zaka alishaacha. Huyo huyo naye anaweza kawa mwimbaji na ni mshiriki wa humo ndani, lakini mbele za Mungu ni nani huyo? Nefrim. Mwingine naye ameshaacha mke wake hivi, ametelekeza mahala fulani hivi, anachenga chenga, ni mjanja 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 mjanja, ameacha agano takatifu la ndoa yake na mke wake, lakini anasali, anasema tuapanda mapema. Namna gani kwa Kiebrania huyo wewe? Nefrim. Nefrim.
Mwanamke mwingine mjanja mjanja anaacha mume wake na hivi pembele pembe talalila sana, kona nyingi, kushoto kulia, nenda hivi, twende rudi hivi, kutoka nini, mambo yote. Huyo kwa Kiebrania kanaitwa kana namna gani yako wewe? Nefrimu, kanefrimu, Nefrim, Nafal, amefeli, ameshaanguka, ameshauacha ukweli. Hili neno Nefrim halikuwa linawakilisha majitu. Neno Nefrim lilikuwa linawakilisha wana wa Mungu waliokuwa kwenye msingi mzuri ulioachwa na Abeli, ule wa Seti, waliokuwa kwenye msingi mzuri. Walipouacha wakaanza kuoa hawa watu wa huku kwa Kaini, wana wa wanadamu. Walipofeli, ndipo hapa nasema waliitwa Wanefili, the Nephilim Nafal, walianguka kutoka kwenye ukweli. Kwa hiyo anasema wale wachanganya ukweli na uongo, watu walioanguka wakaacha msingi wao wa zamani, walikuwepo duniani siku zile. Na mimi nalisema fungu hilo, watu walioanguka wakaziacha kweli mbalimbali kanisani hata sasa wamo, na ndio wanaosumbua sana. Wanasumbua shule Sabato, wanasumbua idara ya wanawake, wanasumbua wazee wa kanisa, wanasumbua wasumbufu, maana ni wanefili, Nefili, wanefili. Kiona unahangaika na kajitu kina kona kona nyingi, unahangaika na kanefili, kanefili. Kona ni nyingi, kanefili. Haya, twende statement ya pili. Wana wa Mungu walipoingia kwa wana wa wanadamu, anasema wakazaliwa watu. Tena anatumia lugha kwamba ni majitu sasa ya ajabu. Wakazaliwa watu wa ajabu wa kuchanganya nuru na giza. Hapa katikati kinazaliwa kitu cha ajabu. Mpagani si mpagani, Mkristo si Mkristo, yani kinazaliwa kitu cha ajabu. Na huo ni unabii. Mpaka sasa tunaishi katika nyakati ambazo ni sawa na za Nuhu. Leo hii ukitaka uone sifa, ukitaka usikie matangazo, ukitaka kuona TV imechangamka, ukitaka kuona watu wamefurika, changanya nuru na giza. Hata sasa ndicho kitu chenye sifa. Dini zenye sifa sasa hivi ni zile zinazochanganya nuru na nini? Nuru na dini. Sasa hivi wanabamizana hedi wao kwa wao. Huyu anambamiza huyu, huyu wa upako naye anabamiza huyu, huyu anabamiza huyu, huyu wewe ana nini? Anatumia nini? Upako wa maji, bule huyo. Anatumia nini? Upako wa nini? Wa mafuta, bule huyo. Anatumia nini? Upako wa nini? Bule huyo. Anatumia nini? Upako wa moto, bule huyo. Wanakulana hedi wao kwa wao. Huyu ana upako wa hivi, huyu ana upako wa hivi. Mwingine anajiita bulldozer, mwingine anajiita yani mwingine inajaza watu. Nakwambia mnaweza mkakanyagana kwenye mafuta mpaka mkauana. Lakini lete ukweli wa Biblia mkavu, the dry gospel ambayo haikuchanganywa na chochote. Neno la Mungu unalitoa, watu wanasema ni sawa, lakini sawa, lakini hapajachangamka. Changamko ndo halipo, ila ni sawa, Biblia imesomwa, lakini hapajachemka kidogo. Anataka pachemkeje? Anataka tu, yani ukichanganya nuru na giza, maruerue, maruerue, watu wakasisimuka maruerue hivi, yakija maruerue. Sasa hivi watu hapa wanafurika. Kalikuja ka jamaa fulani wakati ninachunga hapo eneo la Buseresere Katoro hapo. Ukiwa Buseresere ni wilaya ya Chato. Ukirudi Katoro ilikuwa wilaya ya Geita kwa wakati huo. Sijajua sasa hivi ni wilaya ya namna gani. Lakini tukikuwa hapo kakajitokeza kajamaa fulani, tena li kijana tu, li kijana fulani lisome na degree yake moja, limesoma Mlimani pale Dar es Salaam, likasaga viatu mle Dar es Salaam kutafuta kazi. Saga kiatu kutafuta kazi, lilipomaliza degree hakuna kazi. Linafanya tuition hakuna kazi. Siku moja likakutana na rafiki yake.
Waliyesoma naye yuko kwenye gari nzuri, Cruiser V8 imetulia. Kamwambia rafiki yangu, we tulikuwa wote kabisa na nilikuwa nakusaidia na mambo mengine, we umepata kazi wapi? Yule jamaa akamcheka akamwambia, oh, wewe bado unasaga kiatu unatafuta kazi. Kazi siku hizi mitaani ni nyingi. Kazi mtaani ni nyingi. Kwanza nina haraka kidogo, chukua namba yangu, kampa kama na hela kidogo, chukua na hii hela, chukua na namba yangu, tutawasiliana. Takuelekeza kazi ya kujiajiri mwenyewe. Kazi ziko nyingi sasa hivi, hela ni ya kukusanya tu mitaani humu. Wewe unabaki unasaga kiatu eti nina cheti na certificate, GPA yangu 4 point something, second upper. Yaani nilipata sana. Hakuna kitu. Siku hizi hata hizo GPA hawaangalii wenzako. Wenzako tuko mitaani humu tunakusanya hela. Nikampa hela kidogo. Baadaye walipokutana wakajadili, akamwambia wewe ni mjinga, ulikuwa mwerevu kabisa kwenye darasa, ulikuwa unatusumbua mpaka ukapata GPA ya juu. Unatoka unaanza kutembea na makaratasi unaombaomba kazi humu. Kazi ziko wapi? Kazi ziko hapa tu. Wewe sasa fanya mkakati, mimi nitakupeleka, nitakuchukua nikupeleke Nigeria. Kule ambako mimi nilitoa kaka namna gani. Ukienda Nigeria unatengeneza mambo yako, ukirudi hapa, yani unaenda tu kwenye kona fulani, hata kwenye shule au kwenye kiwanja, unaanzisha tu hapo, unaimba pambio moja, kiimba pambio, wakianza kukusanya unaambia jamani, miujiza ya cash hakuna, yani sio deni. Ukija unachotaka saa hiyo hiyo unapata, unapiga kabisa ruerue moja, wakipata ruerue moja wanaenda wanahadisiana. Ama tu unakuja na mapepo unayatuma kwamba vuruga wote wa hapa, piga, kandamiza, finya huyu hapo, koroga huyu nani. Wakiamuka wako ovyo ovyo wanatangaza tuna uponyaji hapa. Wale ambao hawakulala vizuri leo, uponyaji. Wote ambao hawakulala vizuri wamekunwa na mapepo yako wanakuja. Halafu naambia toka, yote yanaanguka tu yanatulia. Halafu tayari wamepona hao, wanakwenda wanaalika wenzao. Yule kijana alipelekwa akaenda kuja na madawa ya Kinigeria kuja kutusumbua hapo Katoro. Aliporudi mwenzake akamwambia, sasa kwa kuwa tumetoka kwa mganga mmoja, tukikaa wote Dar es Salaam tutavutana, maana tumetoka kwa mganga mmoja. Sasa we nenda kanda ya ziwa, mimi nibaki. Lakini Mwanza akamwambia, Mwanza tena kuna mwingine mteja mmoja wa ofisi hiyo hiyo tulikotoka. Kwa hiyo alipofika Mwanza akatafuta kwamba ni senta gani iliyo na watu wengi kabisa katika ukanda huu. Akaambiwa senta iliyochangamka yenye watu wengi na watu wenye pesa wapo wengi, shuka eneo moja linaitwa Katoro hapo. Lijamaa lilikuja tu hapo liliposhuka likakaa kwenye barabara ya lami, kwa wale wenyeji walio wanaojua pale Katoro. Likaja tu sawa kama kituo cha polisi hapa, kuna kagorofa gorofa kako hapa, hapa ni maviwanja yako wazi wazi hapa, yako wazi wazi. Likasimama tu hapo kwenye wazi wazi huo, likakodisha speaker fulani hizi zinazotangaza matangazo, niletee hizo speaker nitakulipa leo, maana leo leo najaza kanisa, leo leo nitakuwa na watu, leo leo hapo hapo kwenye barabara ya lami. Jamaa akaanzisha pala panda, Mungu ni pala panda, dini ni pala panda, mchungaji ni pala panda, pala panda ya mwisho imeingia, sogea pala panda, sogea pala panda. Hivi na sisi wanadamu sijui tumeshakuaje? Mtu haeleweki hata hujajua na mwelekeo gani. Watu wakaanza kusogea, wenye kusimama barabarani kushangaa, wenye kushangaa, wanashangaa. Halafu kajamaa kakaanza kusema, mimi ndio nimekuja mwenye miujiza keshi, upako umelala hapa, nguvu yote ya Mungu iko hapa. Wengine wote walikuwa wanacheza. Watu kusikia hivyo wakasogea, waone miujiza, waone maruweruwe, waone maajabu, wakajaa wakafurika. Unajua mpaka polisi walikuja kusaidia, maana watu sasa wakataka kuifunga na barabara hii kubwa ya rami hapo, kwamba jamani, muwe mnasogea hapa, ni njia ya magari, watu wamejaa. Maana kwa jamaa baadaye tukakaagiza kwamba kuna watu wanaouza maji hapo, hawa wanaosukuma matoroli wapo, hey, hapo toroli lina madumu 10 ya maji, sema lete hapa kwa jina la Mungu wa pala panda, maji haya yawe juice. Wa kufunua hivi yote ya njano, kuonja hivi yote matamu. Akasema mkutano wote weka dumu hapo la lita 20 pale pale, ndio mjue kwamba miujiza ni ya keshi. Yakagawanywa madumu, watu ni kumimina tu. Ndugu yangu najua angda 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 angda, tunasema oh, miujiza ndio hii sasa. Labda hata hii juisi tu itatosha kunifanya tumbo lifunguke. Guda, guda, guda. Watu wakanywa maji yale, kunywa. Na kwambia lilipotoa wito ni jamaa wangapi sasa wanataka kuwa watu wa parapanda wenye miujiza na mafanikio. Alipopiga kesho yake siku ya tatu, polisi walikuja kumwambia, sasa sikiliza, tunaelewa kibali unacho, Hapa unatupa kazi ngumu, maana watu sasa wakaanza kuagizana, wanaotoka Rwamgasa sijui wapi huko Bwanga, kona zote Matabe, nimefanyaje, wote wamekuja hapa. Barabara inataka kushindwa kupitika kwa sababu yako. Hama hapa, ondoka kabisa hapa, tafuta likiwanja lolote, watakufuata tu, tafuta kiwanja chochote. Kikatafutwa kiwanja, ukiwa hapo Katoro unaingilia hizo barabara za polisi. Huko nyuma kuna shule inaitwa Mkapa, shule ya msingi. Kwa nyuma huko kulikuwa na kiwanja liko wazi tayari, jamaa akachukua kile kiwanja na watu wameshatoa pesa, yani rundo la hela tayari. Dini zenye sifa, vitu vyenye sifa sasa hivi ni kuchanganya nuru na giza. Ukichanganya habari za Yesu kidogo na ushirikina ukaviweka pamoja, sasa hivi ni kitu kina sifa mno. Yaani utaonekana ni wa ajabu, utaonekana mchungaji wa juu, utaonekana mchungaji mwenye nguvu. Maana ilifika mahala kale kajamaa kanaingiza mkono kwenye mkoti hivi, sema imefika saa ya kupokea, watu wote mpokee, mpokee. Kakifanya tu hapo kwamba pokea, wote mlioko hapo mnabinuka. Yaani hivyo hivyo na viti vyenu wote mnaenda wazima wazima. Mnachopuliza sijui kinachowapuliza au ni mapepo yanakuja kuwasukuma. Yaani kakisema pokea, wote mlioko hapo mnaanguka chali. Halafu jamaa akisema basi inuka, wote mnarudi tena hivi kama mavichaa. Watu nakwambia wakawa wanafurika. Wachungaji wa kirokole walikonda moyoni, konda juu mpaka ndani, maana wao wengine hawana hiyo style kaliyokuja nayo, kamekuja nayo mpya. Kwa hiyo kakachota watu wao, chota chota chota, makanisa yote yakachotwa chotwa. I see. Siku moja jioni jioni, maana kajamaa yani wameshaleta yale masipika yakafungwa, mengine yanapuliza mpaka Buseresere mpaka nyumbani kwangu. Kajamaa kakifanya tu, yanapuliza mpaka huko, puliza mpaka Katoro Kaduda, puliza mpaka kila sehemu. Siku moja jioni akasema ni saa ya ushuhuda, njoo ushuhudie. Nilikuwa msabato, sijui mama gani bwana. Ilibidi nimwendelee mchungaji mwenzangu jirani, nikamwambia alo, kuna mama mmoja ametoa ushuhuda kwenye spika kule, anasema nilikuwa msabato. Sema nilikuwa msabato, nilikuwa msabato, nimeachana navyo, nimeachana navyo, nimepata njia yake, nimepata njia ya kweli, nimeona miujiza. Sema nimeona miujiza, nimeona miujiza. Sema ya keshi, ya keshi, ya keshi. Kabidi niende kumtafuta mchungaji mwenzangu jirani yangu kwamba alo jirani, ni wa kwako huyo? Akasema nimetuma vijana kufuatilia. Akatuma vijana kufuatilia, hakuna, hawakwenda kumfahamu. Kaenda kuangalia, sema sasa huyu anayesema alikuwa msabato, mbona wasabato wote wa Katoro hapa tunaona wapo, huyu sasa sijui ni wa wapi? Au tulikuwa ni zuga tu ya kwamba sasa wasabato nao tuwatikise. Na kweli unatikisika, unainuka, unahisi kabisa kwamba ni kama unalegea stability hivi. Nasema inabidi ukaze, maana Biblia inasema kaza kiuno, jifunge ukakaze nini kiuno, unasimama tu. Lakini kiukweli kama watu wameshaanza kushuhudia kwamba nilikuwa msabato, sema ni msabato wa kona gani? Ni kanisa gani hilo? Unajaribu kupeleleza wazee wako wa kanisa, ndio wanaowafahamu vizuri washiriki, hakuna anayemfahamu. Tukasema angalau amani kidogo, kumekuwa na amani. Palitikisika, pakatikiswa, maana kijamaa kinafanya maruweruwe. Wakaja vijana fulani, nikamwambia kuanzia leo nawaombea Mungu parapanda. Walikuwa wanachoma mishikaki tu hapo Katoro, na kwambia walipofika tu wakaweka kilo 5 hivi za nyama, watu wakaja. Unajua mapepo yapo, usifanye mchezo. Watu wote walioko barabarani, kila mmoja akasikia mate yanakusanyika yanataka mishikaki. Watu wakaanza kuja, nichomee 10, chomee mitano, choma mitano, jamani bado lete hivyo hivyo. Yaani watu wanakula mishikaki kama hawana akili. Kilo 5 zikaisha, zikaletwa tena zikawa kilo 10, wanakula. Jamaa wale vijana wakafunga na tai, wakasema jamani, kuokoka ndio huku sasa. Oya mwanangu, sasa ishaokoka mimi. Watu ikawa hatari, mji ukavurugika, ikawa dini ina sifa kuliko zote. Kila ukigusa mchungaji, wewe utacheza na parapanda, una uwezo kwa parapanda. Tukaanza kufundisha matukio ya siku za mwisho, maruweruwe ambayo mwovu atayaleta, shetani ataigiza mpaka kuja kwa Yesu, ataigiza miujiza ya Yesu. Fundisha, nikafundisha, nikafundisha makanisa yangu mpaka nikahisi kwamba kwa kweli sasa mambo yamekaa sawa.
Jamani, haleluya. Baadhi ya matajiri wakubwa walioko pale Kahama walikuja. Sitaki kuwataja, walikuja. Kalifanya hapo promotion, kakaita wote waliowahi kubarikiwa na mkono wa Parapanda wote. Nikashangaa na matajiri wa Kahama, kuruza zinakuja zinapaki pale. Milioni 7, milioni 5. Mmoja alitoa milioni 7, mwingine akatoa milioni 10 kwenye promotion. Tajiri wakubwa wa hapo. Yaani kumbe hii nguvu inashika watu, na ndio maana anasema wana wa Mungu walipochanganya damu na watu wa ulimwengu, nuru ilipochanganyika na giza, anasema ikazaliwa foundation yenye sifa, kizazi chenye sifa, watu wenye sifa, ndio watu waliokuwa wanasifiwa siku zile. Ina maana ukizungumza habari za wana wa Mungu anakuambia, ukizungumza habari za upagani anazijua, na huko ana ukoo. Chunga sana sasa hivi mambo yanayokuja yamechanganya nuru na giza. Yatakuja kwa nguvu, yataonekana yana nguvu mno, lakini simama kwa Yesu. Simama na huyo Yesu. Nilipofundisha kama wiki mbili, nikaondoka kwenda ziara, na nilikuwa na mtaa mkubwa sana, kubwa. Ukienda hivi nilikuwa nakutana na Biharamulo, ukienda hivi naenda kukutana na Chato, ukirudi hivi mpaka nikakutana na Runzewe. Nilikuwa na mtaa mkubwa kweli kweli, nachunga hapo katikati. Nikaondoka kwenda ziara. I say, unajua wazungu wanasema ni kama baba ni kama mwana. Nimemaliza hivyo, nimeondoka, mavijana nimeyanoa kanisani, yamekula neno. Na kweli bwana, inafika mahala washiriki huwa wanataka wawe kama mchungaji wao. Jamani, haleluya. Yaani wanaweza wakanoleka, nikayanoa, sikujua kwamba nimeyaandaa vibaya. Nilipoondoka tu yakasema tunafunga, tunataka tukapime uwezo wa nguvu ya Mungu ya kanisa lake na Parapanda. Sijui, sipo. Yakafunga mavijana kama matatu hivi, yakajipanga, yakamwambia Mungu, tunataka tuingie. Kwa nini aibabaishe Israeli? Kwa nini atikise namna hii? Tunataka tuingie, uwezo wako ukakutane na uwezo ulioko pale. I say, kumbe mchungaji ukihubiri ukawa kama kichaa na washiriki wanakuwa vichaa. Washiriki yakaondoka bana yale majamaa. Jioni moja anahubiri Parapanda hapo, ameweka mkutano wake vizuri. Majamaa yakaenda yananesa yananesa yananesa, yameamua kupima. I say, ila mimi nasema sasa hivi usifanye hilo. Yakaenda yakakaa viti vya nyuma, kila akifanya mambo yake majamaa yanapana, anasema sasa Yesu, tunataka uonyeshe uwezo wako leo. Huyu akwame mambo yake. Si ikafika ile saa aliyokuwa ameshapenda kwamba jamani pokea, ni saa ya kupokea. Ameia. Wanawake, unajua wanawake wao ni watu wa sherehe. Hii dunia ikikosa wanawake, sherehe zote zinakufa. Sherehe zitaendelea kuimarika ni kwa sababu ya uwepo wa wanawake duniani. Bwana awabariki. Parapanda akisema tu nataka sasa ni saa ya kupokea, haleluya, wanawake ameia, wanatuvitambaa ndugu yangu, wanazunguka huko mbele. Kumbe ajui Parapanda siku hiyo kuna miamba ya Yesu Kristo imekuja na Yesu hapo. Haleluya. Akaweka mikono yake sawa, kaweka akasema upande huu sasa pokea. Halafu mmoja anasema Yesu zima hilo. Akafanya pokea, hakuna aliyeanguka. Watu wamemwangalia tu. Sema naona hapa hamjaeleweka, ngoja nipige kwa hapa. Pokea. Watu kimya. Hakuna anayedondoka. Sema naonekana leo kuna nguvu fulani hapa. Kuna pambano. Na mimi sasa namuita Mungu wa Parapanda tupambane. Hey, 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 pokea. Majamaa anasema zima hiyo Yesu. Kimya. Jamaa mwisho akasema sasa ngoja niombe kidogo. Akapiga ombi lake. Alipomaliza ombi akasema tena pokea. Kimya. Ndipo sasa akatangaza tangazo kwamba jamani, leo mkutano wetu umevamiwa na vyaonekana kuna nguvu mbili zinapambana hapa. Sasa ninaomba kwamba kila mmoja amwangalie mwenzake. Kuna watu wamekuja hapa kinyume kutuzuilia kazi na kutuvurugia kazi. Angalia mwenzako, ukimwona mtu mgeni kamata niletee hapa.
Ukiona mtu yeyote mgeni mgeni ambaye huwa hatunaye kwenye mikutano yetu hapa, mkamate umlete hapa. Ndipo wale majamaa sasa wakagundua kwamba sasa kwenye hili sasa nadhani limekuwa jingine kwamba tukamatwe twende pale mbele. Hakuna anayekubali kukamatwa kwenda wapi? Mbele. Majamaa yakaambizana tusimame tuondoke zetu, kazi imeisha. Jamani, haleluya! Kazi imeisha, maana tulitaka tuna yeye siku moja akwame ili ajue kwamba anaweza kukwama, kuna anayeweza kuliko yeye. Jamani, haleluya! Sisi tuna yule anayeweza kuliko yeye, kuliko yule aliye naye. Jamaa wakainuka, alafu jamaa akasema ni hao hao hao, msirudi tena, mkirudi tunaweza tukawakamata. Funga kamba kabisa hao. Mapepo yao ni ya kufunga kamba, tunayatoa hata kwa kuwapiga. Msirudi tena hapa. Jamaa wanatembea pole pole, na miongoni mwao mmoja ninamfahamu, historia yake ya nyuma, waliyekuwa naye ninamfahamu, na ndiye walikuwa anatembea wenzake mbele ya yeye anatembea nyuma. Anasema mimi nililetwa tu na Yesu humu, lakini ukija vibaya, ukija namna gani? Ukija vibaya naweza tu nikakumbusha zile enzi za pale nyuma kidogo, alafu nikakuweka sawa, alafu nikaendelea. Maana nipokuja kuwauliza kwamba mungetandikwa nyie, mnafanya mnaendaje kuingia katikati kwenye stadium ya mwovu? Mungekamatwa mungetandikwa. Jamaa likasema kwamba sawa, kututandika ilikuwa sawa, ila watandikaji ilitakiwa waje vizuri. Nikiwepo watandikaji waje vizuri. Either walikuja kutandika alafu wangepata kitu kingine tofauti na hicho walichokuwa wamekuja nacho. Haleluya! Ulimwengu wa leo unatishwa na roho za mapepo. Ulimwengu wa leo unatishwa na nguvu za giza. Ulimwengu wa leo unatishwa na dini za ajabu zilizoibuka, zilizozaliwa, zenye kuchanganya ukweli na uongo, nuru na giza, upande na upande vinawekwa pamoja. Ni saa ya mwisho. Ukiona mambo ya aina hiyo yanatokea, elewa tuko ukingoni, ni sawa na wakati wa Nuhu. Wakristo wamekubali kulitaja jina la Kristo huku wameshika kitu kingine. Huku mdomoni anataja Kristo, lakini huku alichokishikilia ni kitu kingine kabisa. Wakati kama huo, nguvu inapochanganyika, Mungu anasema sipendi, na anasema ninagairi. Kwa nini nilimuumba mwanadamu? Nitamfutilia mbali. Kitakachoufanya ulimwengu wa sasa ugote ni pale ambapo Mungu anazidi kukorogewa mambo yake, nuru inazidi kuchanganywa na giza, na watu hao wanajisifu, watu hao wanaonekana wana nguvu, watu hao ndio wanaotamba duniani kuliko hata ukweli wake. Jambo hilo linaupeleka ulimwengu mwisho. Ulimwengu wa saa ya Nuhu ulifikishwa mwisho kwa sababu ya kuchanganya nuru na giza. Na kikatokea kitu cha ajabu ambacho Mungu anasema mawazo ya hawa wanadamu ni mabaya siku zote, nao ni mavumbi, nitawafutilia mbali. Ni saa ambayo Mungu wazo la kuifuta dunia tunazidi kulikaribia, tunajivuta na kujisogeza karibu na mwisho. Siku moja hata mimi kidogo wanikamate hapo Tabora. Kidogo wanikamate hapo Tabora. Miaka ya nyuma hapo nikiwa mwinjilisti, na wengi wananifahamu hapa, miaka ya nyuma nikiwa mwinjilisti, wachache wanaonifahamu. Nilikuwa mwepesi. Huu uzito huu umekuja tu kwa sababu ya makambi haya. Makambi yakiwa mengi sana, tashangaa tu mikoti unazidi kuiacha ile midogo, unachukua mikubwa, acha mikoti midogo, maana ni makambi. Makambi ni hatari, tuwe na tahadhari nayo. Nilikuwa mwepesi, nilikuwa kijana tu mwepesi. Na wakati nilipokuwa kwenye ujana wangu, tulipotoka Shinyanga nikahama kwenda mahali fulani huko, tulihamia familia yetu ilihama kutoka Shinyanga ikaenda mkoa wa Katavi kwa sasa, wakati ule ilikuwa Rukwa. Kule niliwahi kujiunga na vikosi vya mazoezi. Niliwahi kufanya mazoezi mabaya kabisa, makali, niliwahi kuyafanya.
Ila baadaye nikakumbuka kwamba naelekea wapi huko? Nikayaacha. Katika nyakati hizo nimetoka kwenye hiyo shida. Nina Yesu lakini ni msabato, ni Mwadventista. Nikaanza uinjilisti wa vitabu, nikaanza kuinjilisti wa kuhubiri mwaka 94. Siku moja ninasafiri tena na treni, nafika Tabora pale, tunasubiri kale ka treni kampanda, kanafika usiku, kanakuja kanaondoka usiku saa 2. Wakati tumekaa pale, watu fulani wanakuja wanahubiri hubiri, wengine nini wanafanya. Unajua wale wenzetu wenyewe hata mkikuta tu mwana anaweza akasimama hata hapa, ndio Yesu anakuja, anapiga makofi, kama wampenda Yesu, piga magoti uombe. Tayari anahubiri hapa, anatoka tena anaenda sokoni, anatoka anaenda. Akaja pale station, mtu mmoja akahubiri hubiri akahubiri hubiri, akapata watu wakawa wanamzingira pale, mimi namcheki, nampimia, akaondoka. Kumbe akaenda kualika wenzake. Kama saa 1 za jioni hivi wakaja timu kubwa, wakaanza pale kuimba, wakaanza kuhubiri, baadaye wakaanza maombi sasa, kwamba ni saa ya maombi, nguvu ya Mungu, tunatoa mapepo, saa ya maombi. Wakazingira hapo, ni usiku sasa kama saa 2 kasoro hivi, watu wakasogea wengi hapo. Sasa na mimi nikasogea kwenda kuona nini kinafanyika hapa. Nikakuta watu wamelala chini eti yule mwenye pepo ndiye anaongea, hawa ni watu wa Mungu kabisa, waaminini hawa. Sasa, pepo gani huyu leo? Pepo haina. Sasa ndio tumemwamini Yesu. Sasa na mimi kwa kweli waka ni hatua hasira fulani, nikawaweka pembeni waliokuwa, nikasogea kabisa na huyu sasa anayejilizaliza hapa. Alafu na yule anayekemea, ndio tulia pepo, toka. Hey, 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 hey. Sasa mwisho nikasema, jamani, muwe wa kweli. Huyu sio pepo, huyu anahubiri anasema kwamba eti dini yenu ndiyo ya kweli. Pepo gani linaloongea? Huu ni uongo mnaotaka kuzukazuka watu, kwani mnawavuruga watu hapa? Lile jamaa likanuka kusema kwamba na wewe una pepo, ukipinga tu sisi tunajua na pepo. Nikasikia tena mengine mawili nyuma yangu, mkamateni naye tumuombee. Mimi sikujua kumbe nimeingia niko kati. Mimi nidhani hawa ni watazamaji wenzangu, kwamba niokoe watazamaji hawa ili nikemee hawa niokoe watazamaji. Kumbe wale sio watazamaji, ni wenyewe wenzao. Sasa nilipoanza kumkemea huyu na kumwambia acha uongo, muwe wa kweli, jamaa akasema huyu ana pepo huyu, kamateni naye tumuombee. Kamata. Nikaona ndugu yangu ule umati wote, lile giza wote wanakuja mikono namna hii kunikamata. Na treni saa 2 kamili, unajua hapo ni kama saa 2 kasoro, mabegi nimeshaweka ndani ya behewa na kila kitu. Sasa niko pale nje tu na huo tundu nipige kahewa na nini, niko hapo nje na simama simama, ndio nikasema ngoja kwanza ni hawa nao niwaachie ka message kidogo pa, alafu ndo naingia kwenye treni na treni linaondoka. I say, si nikakamatwa ndugu yangu mikono wananihangaikia na tungine tu mdada, ili niombewe kwa nguvu. Kwa nini napinga na mimi nina pepo? Nikasema hapa sina pepo, ila nina Yesu na zoezi. Kunikamata mpaka mjipange. Jamani, mpaka mjipange. Mwalimu wangu alikuwa ameshanifundisha vizuri katikati ya hao. Walipoatamia mikono kunishika, nikakubali kubonyea kwenda chini, kumbe natengeneza springi miguuni. Nilipobonyea kwenda chini, nikaruka kutoka chini, nikawa mrefu zaidi yao. Walipoangalia juu, niliporudi kubonyea, nikaingia chini yao, wawili kama watatu wakapita juu yangu. Yaani nikapita chini yao, maana nilipokuja kurudi ile nta, halafu nikafyatuka pa. Yaani nilipiga mtu anaenda, napiga mtu anaenda, napita chini yao. Halafu nikaibuka nikaenda kushika mlango wa behewa, nikamwambia, oya sikia nyie, fanyeni injili za kweli, acheni ujinga huo, muwe wa kweli. Wakasema mkimbilieni. Nikaingia ndani ya behewa. Jamani, haleluya. Sasa na hawa jamaa zangu nimekuwa mchungaji, nao wanaenda kutesti ile zari ambayo mimi mwenyewe labda siku hiyo training ingeniacha.
Nilipokuja kumuuliza mmoja akasema, wangekushika. Nakwambia kina mama wangetoa vitenge ukafungwa miguu na mikono ingefungwa, halafu ukifurukuta namna hiyo jamaa, toka pepo toka. Halafu kwa kuwa ni gizani, ukiona unafurukuta sana, pepo toka, tulia, toka. Ukilainika kwa vipigo wanasema sasa yameanza kutoka. Maana itabidi tu tulie useme, oh basi jamani, oh. Jamaa wanakuwa wana soka za chini chini, katika jina la Yesu, pepo linalosumbua unapigwa la mbavuni, jamani pole pole. Ukitulia wanasema yametoka. Sema wangekushika ungefungwa vitenge miguuni ili usifurukute, na wanakushindilia ngumi kizani humo mpaka utulie. Leo hii watu wanachanganya nuru na giza. Nataka nikwambie mtu wa Rubaga, unapoyaona mambo hayo, Luka anasema nanyi muyaonapo mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa, maana ukombozi wenu umefanya nini? Umekaribia. Ukombozi umekaribia. Sifa ya familia ya Nuhu. Kwanza, sifa ya kwanza ya Nuhu, katikati ya maovu hayo, katikati ya nuru na giza, katikati ya milipuko hiyo mipya, bado Nuhu alisimama. Simama kama Nuhu. Haleluya! Yani migongano yote hiyo, maruweruwe yote hayo, mambo yote hayo, Nuhu bado amesimama kama mlingoti ulionyoka. Mungu anataka leo wakuu wa familia, kina baba na kina mama, tusimame, tutaokoa watoto wetu. Simama kwenye kweli. Ikiwa wewe baba huwezi kusimama kwenye kweli, mama hawezi kusimama kwenye kweli, unapigwa pigwa na upepo tu, unapepesuka pepesuka tu, dini yako ni kupepesuka pepesuka tu, mara kulalamika tu. Wanawake wengi siku hizi akifika nyumbani anaanza kulalamika vya kanisani na watoto wanasikiliza, jamani hamna, yani huyu mzee wa kanisa hafai kabisa, hivi mnamuonaje mzee wa kanisa wa aina hii? Vitoto vinasikiliza, mzee wa kanisa wa aina hii hafai kabisa, hili kanisa. Wewe unaishia hapo, vitoto vinaongezea kwamba hili kanisa halifai kabisa, maana tumemsikia mama. Baadaye tena watoto wanasikiliza, baba analalamika, hii dini kwa kweli, hii dini hii, hata mchungaji aliyekuja, bora aliyekuwepo, bora atakayekuja. Anayekuja utamjua. Wanaume nao wanasengenya mchungaji, wanawake nao wanasengenya mke wa mchungaji, wanasengenya mke wa mzee wa kanisa, wanasengenya, wanasengenya, unawaharibu watoto. Mwisho watoto wanaona tu kwamba basi tu mama anaendaga kwa kuwa anaendaga tu, lakini hiyo dini ni mbaya, wala mama hapendi, maana hata wake za wazee wa kanisa hawapendi, lakini hawapendi, wazee wa kanisa nao hawapendi, baba naye mchungaji hampendi, baba hampendi, hawapendani wote hawapendi, hawapendi. Tutoto tunaanza kuja kanisani, tumepiga X. Ukiona tutoto hatuna furaha kanisani, ujue tuna maneno ya wazazi wao tulisikia hii dini. Ukikuangalia na wanasema jamani tuimbe, katoto kana kuangalia tuimbe nini? Au na wewe umeanza kama wale wanaosemwa na mama. Vitoto tunavya miti ya ruka ruka. Hivi ni miti ya ruka ruka au miti ya yumba? Miti ya ruka ruka, yumba, yumba, maua ya. Utaona vitoto vile ambavyo vimelishwa nyongo vinajaribisha tu. Yumba, yumba, miti ya ruka. Yaani mwalimu ana turuke, turuke, turuke. Vitoto vinaangalia yumba, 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 yumba. Lakini watoto ambao wajarishwa nyongo na wazazi wao wanajua kanisani ni pazuri, kanisani ni paraha, kanisani ni kwa Yesu, kanisani ni furaha. Watoto kaambia ruka, wanaruka kweli kweli. Anene palikuwa na chura, nienda tembea tembea, akamwona akamzungu akitembea chini, akaruka upande na upande, pande zote, akaruka upande na upande, pande zote. Watoto wamefurahi. Wengine wamelishwa nyongo na wazazi wao, hawalipendi kanisa kwa sababu wazazi wao wamesikia wanamsema vibaya mzee wa kanisa, wanasema vibaya watu wa kanisani, wanasema vibaya kwaya, wanaisema vibaya. Mwisho watoto wanasema sisi tukikua tutawanyosheeni. Naona mlishawashindwa. Vile vitoto vivulana wanasema acha nikue, nitawanyoshea mimi. Sio Kikristo hicho sasa. Kinakuwa kikiwa kimejipanga kwamba alisemagwa mzee wa kanisa hapa ni mbaya. Sasa ishakuwa yuko wapi? Yuko wapi?
Kwa wapi huyu? Alishazeeka, achana naye, alishazeeka huyo. Nani mwingine? Nani? Eh? Yaani vitoto vinakuwa vinajiandaa kufanya majanga ndani ya kanisa kwa sababu vilisikia wazazi wakisema vibaya. Familia ya mzee Nuhu aliyenyoka, ulimwengu uliokorogeka, ulimwengu uliochanganyikiwa, ulimwengu wenye mambo ya milipuko, ya mambo ya fashion za wakati huo, mzee Nuhu amesimama na familia yake. Jamani, haleluya. Sifa nyingine ya mzee Nuhu ambayo inatakiwa iwe sifa ya familia za sasa. Nuhu alikuwa na imani ya kweli. Pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Jamani, hii swala la imani, wewe sikia tu unasema kwa imani Nuhu akale, kwa imani Nuhu, kwa imani. Kama kuna kitu chenye gharama ni imani. Maana imani, kitabu cha Waebrania kinatafsiri hivi, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kuwa na matarajio ya vitu vinavyokuja ambavyo hujaviona na wala hujui. Kuwa na imani ni kuwa na uhakika wa kitu ambacho hujawahi kukiona. Unaweza ukadhani imani ni kitu rahisi. Imani ni kitu kigumu sana. Hebu ngoja nianze kukutafsiria hivi. Wewe ndiye Nuhu au mimi ndiye Nuhu. Unatembea tembea, una shughuli zako, ni kweli unasali, unamcha Mungu na hivi. Nuhu sijui alikuwa anazunguka zunguka wapi. Biblia inasema Mungu akakutana na Nuhu akamwambia, Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza nini? Safina. Kwanza ndio neno la kwanza, ndio msamiati wa kwanza, hajawahi kuona. Mungu ikabidi ampe maelekezo. Utapima mikono 15 kwenda juu, mikono sijui 10 na ngapi upana wake, sijui kitu ile, utaweka gorofa, utaweka hivi na dari, utaweka mlango, utauchonga hivi, utafanya mbao na misumari mikubwa, utaiunganisha, utaipaka sifa na lami kwa nje ili maji yasiingie, nayo itakuwa kubwa, itabeba watu kwa ajili ya wokoa. Tengeneza safina. Kwa imani Nuhu akaikubali sauti ya Mungu. Hajamuona Mungu, lakini anaisikia sauti ya Mungu inamwambia tengeneza safina. Nuhu anaanza kutengeneza safina. Pili, nataka uione imani ya Nuhu ilivyo ya ajabu na ni ngumu. Ukiambiwa kwamba unaweza ukasema jamani, ningekuwa mimi, ningekuwa Nuhu wa sasa. Kuwa Nuhu sio kitu kidogo. Cha pili, Mungu anamaliza kumwambia tengeneza safina, jengo hilo kubwa litakalobeba matembo. Hivi unafikiri kalikuwa kajengo kadogo? Ukiambiwa kwamba wanyama aina zote duniani waliingia mle, wawili wawili wasioliwa, saba saba wanaoliwa. Ukiingiza swala saba, ule swala na madume saba, majike saba. Paa majike saba, reli. Nyati majike saba, madume saba. Nini kinacholiwa kingine kule? Nyumbu madume saba, mziki. Punda milia wawili hawaliwi hao. Na punda rafiki zao wawili, dume na jike. Tembo hawaliwi mawili. Unaanza kupima mlango, kichwa cha tembo, tumbo la tembo, mguu wa tembo, uzito wa tembo. Anaingia sasa. Lilikuwa jengo kubwa, hakakuwa kitu kadogo. Halafu Mungu anamwambia tengeneza safina, hampi fandi, hampi mtaji. Hampi nini? Hampi nini? Tumia kile ulicho nacho, mali zako, pesa zako, vitu ulivyo navyo, tumia kutengeneza safina ya kukuokoa wewe na nyumba yako na wanyama. Tumia mali zako. Leo hii mtu anaambiwa lete mchango kidogo, wala hatusemi utumie zote. Lete mchango kidogo, lete zaka yako, lete sadaka yako, lete na mchango, tujenge hapa jengo hili zuri. Kwanza watu wa Rubaga mbarikiwe sana jamani, haleluya. Hizi ni sadaka za watu. Hizi ni sadaka za watu za kina Nuhu. Kuna kina Nuhu hapa. Wameweka sadaka zao hapa. Na bado sadaka zinatakiwa, na sadaka tena, na sadaka. Na ka sadaka kadogo nimeambiwa katakuwa juu. Bado ni sadaka hizo zinatakiwa. Usilalamike. Mungu akitoa kazi ya kufanya ikiwa inahusu wokovu wako, anasema tumia mali zako, tumia kile ulicho nacho. Scholars kwenye debates zao, maskola wakati wanafanya debate zao za kuhojiana, kuna wakati wasomi maskola wanafanya majopo, halafu wanaweka argument, wanaanza kuargue. Mmoja aliwahi kuargue Kule chuoni akasema hapana, Nuhu hakutendewa haki na Mungu. Mungu hakumtendea haki Nuhu, kwa sababu swala la kuokoa ni lake Mungu. Safina ilikuwa ni ya Mungu. Mungu alitakiwa alete mtaji. Uwezo ukamwonea mtu wa Mungu anatoka nyumbani kwake na budget kidogo na tuhela twake na namna amejipanga kutunza familia yake, halafu wewe Mungu unamvamia unamwambia tengeneza safina ya bilioni 10, hujampa hata basi hata mtaji kidogo. Waliojibu wakasimama upande wa Mungu akasema Mungu ni mwenye haki, tena Mungu ni pendo. Alimchagua Nuhu atumie kidogo alicho nacho kiishe ili ampe vyote. Jamani, haleluya, haleluya! Hilo ndio somo la kiuwakili. Wakati fulani Mungu anaweza akakuomba uto ulito nato, kwamba lete uto, lete uto, lete uto tujenge kanisa, lete uto tujenge, lete uto tufanyie mahubiri, lete uto ulito nato, ili baada ya kuleta nikupe vyote, nikupe vingi. Sasa ukitaka kujua kwamba Mungu hakumdhulumu Nuhu, ila Mungu alimpa vyote Nuhu baada ya gharika. Baada ya nini? Baada ya nini? Nuhu alipotoka ndani ya safina alikuwa yeye na watoto wake watatu. Mashamba yote mazuri, tuanzie hapo. Mashamba yote mazuri, hakuna jirani, hakuna mpinzani. Yalikuwa ya nani hayo? Yalikuwa ya nani? Tembo wote waliotoka mle hawajazaa, walikuwa mali ya nani? Ng'ombe zote walishakufa wengine na za kwao zikafa, lakini za Nuhu zilizoingia humu, ng'ombe 7 dume, 7 jike za Nuhu, swala 7 jike, 7 dume za Nuhu, 7 7 za Nuhu, 7 kuku 7 za Nuhu, 7 7 majoka mawili nayo ya Nuhu. Ile yanatoka yanakula kona, yanabalama, anasema hayo achana nayo. Unaweza kumkumbusha kwamba Nuhu, vipi mali zako zingine zimeelekea hivi, nini hicho? Chatu wawili wameenda hivi, anasema achana nao hao. Hao fanya nini? Achana nao waende. Lakini wote siku ile walikuwa mali ya nani? Mali ya nani? Fisi nao wakatoka mle. Viuno vimeteremka hivi. Ni kama wanasaluti kwa Nuhu kwamba Nuhu, hata sisi umetuokoa. Fisi maelfu washadedi. Fisi wawili wamebaki hapa, dume na jike. Nao walikuwa mali ya nani siku hiyo? Ni vile tu kuacha kwamba sasa jamani, nyinyi shida yenu mnaweza mkala na mbuzi zangu. Tembeeni mwelekee hivi. Nendeni hivi. Basi fisi sasa wakaenda. Lakini ni mali ya nani? Wewe mtumikie Mungu, anaweza akaamua kufilisi wengine ili ziwe zako. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu alimminya Nuhu atoe vyote ili apate nini tena? Vyote. Unaminywa utoe vyote ili upate vyote. Hiyo ndiyo sayansi ya Mungu. Nuhu ni mtu mwaminifu, ni baba wa ajabu. Naomba Mungu atusaidie hapa Rubaga, tukimaliza kambi hili awepo baba mwenye roho ya Nuhu, anayetembea kwa imani. Anayetembea kwa namna gani? Anaishi kwa, anajenga kwa, anajenga kwa, akauza mashamba yake kwa, akauza nyumba yake kwa, akakaa na mke wake kwa, na watoto wake kwa, wakaamwana kwa, paka kaingia kwa, milango ikafungwa kwa, mvua ikanyesha kwa. Jamani, haleluya. Kwa imani, ishi kwa imani. I say, Nuhu alikuwa mzee wa imani, ni mtu wa imani. Unajua watu wa kizazi chake walimcheka. Kuna hata vitabu ukiangalia zile PP, picha iliyokuwa inawekwa juu, kuna majamaa yanamfanyia Nuhu. Wakati Nuhu anasema jamani kuna mvua itanyesha. Ukiangalia picha wanaoweka pale juu, majamaa yana mwingine anasema wewe, mengine anacheka tu wow, wow, wow. Maana ilikuwa haijawahi kunyesha mvua duniani toka ulimwengu umeumbwa mpaka wakati wa Nuhu, mvua ilikuwa haijawahi kufanya nini? Ardhi ilikuwa inalowana kwa ajili ya umande tu, unapanda umande afu unarudi, ardhi zinalowana, mbegu zinaota, miche inaendelea. Inapanda tena, alafu inarudi, ardhi zinalowana. Sasa Nuhu akasema itanyesha mvua kutoka juu, itanyesha. Lakini Nuhu wewe, hivi wako na matatizo, itanyesha nini?
Mvua kutoka juu itashuka, watateketea. Njoni tujenge safina, tuje tuingie kwenye safina. Watu wanasema wow, wow, wow. Nuhu, vipi? Na zile ng'ombe zako zilizobaki chache nizinunue? Bado unataka mbao? Nikuletee mbao? Wanamdhihaki, wakamkejeli. I see. Lakini jamaa amekaza imani tu, mvua itanyesha. Ulishakaiona? Sijawahi, lakini itanyesha. Unajua hata kama ni leo mtu anasema mvua itanyesha. Unaambia ulishakaiona? Hamna, ila itanyesha. Itanyeshaje? Itanyesha. Itaanzia huku au huku? Itanyesha. Hata sasa hivi lazima useme kwamba dishi kidogo lime navyoonekana huyu jamaa yenu dishi limeshapigwa upepo yani. Kuna channel hazishiki. Mchele mchele mwingi yani. Yaani mchele mchele ni mwingi sana. Itanyesha. Itafanya nini? Itanyesha. Watu wanasema Alikuwa mzee wa imani. Sifa nyingine ya Nuhu. Nuhu alikuwa wakili mwaminifu. Mungu akisema kitu yeye anakuwa mwaminifu. Kwamba mimi Mungu ni mwaminifu kwa neno lako. Umesema wewe mvua itanyesha. Na unajua masikini Nuhu, safina ikamalizika, labda mfano tutoe mfano kama hili kanisa, safina ikamalizika, akazunguka mzee wa watu, akaiangalia, akasema kwa kweli kila kitu alichokisema Mungu kiko sawa. Lami kila sehemu nimepaka iko sawa. Sasa ndio Mungu akamwambia, tulia Nuhu. Wanyama wanatakiwa waingie kwanza. Wanyama waingie. Wengine wanasema alipiga tarumbeta akapiga halafu Mungu akaipeleka sauti hiyo mpaka porini. Wanyama wakaanza safari, waliochaguliwa. Tembo wawili waliochaguliwa wakaanza safari. Ni kama matembo mengine anamwambia, oya vipi? Kama wewe achana na sisi, sauti tumeshaisikia, tuwezi kurudi wala kuelekea wapi. Tembo wawili safinani, majoka mawili yaliyosikia tu safinani, nyoka wengine anakula kona. Tusungura tuwili masikio makubwa, pugu pugu tukaingia, pugu pugu tukaingia, tunege pugu pugu tukaingia, tumbweha pugu pugu tukaingia, tukaingia, tukaingia. Baada ya muda simba hapa, bonge la simba dume. Ndipo sasa unatakiwa uwe na moyo kama wa mke wa Nuhu. Kama ni wanawake wa Shinyanga hawa, hujakaa sawa, fisi wawili, simba wawili wameingia. Halafu baadaye unamwambia kwamba my wife, my sweet, kupenda sana, naomba tuingie humo. Zilimoingia simba. Zilimoingia simba ndo tunaingia au? Kwa wanawake wa sasa angeweza kumwambia sikiliza nikwambie Nuhu, huyo Mungu ni kama anakuchola hivi, anakuchomanisha ukawe kitoweo. Simba na wajua. Hey, ingia mwenyewe, safari njema baba, kwa heri. Meli ndo hiyo, kitoweo anaingia huyo, utaliwa. Nampenda mke wa Nuhu. Mimi nadhani tukifika mbinguni twendeni tukamshike mkono. Kama kuna mwanamke shujaa, mwanamke ambaye anatakiwa awe kielelezo na mfano wa wanawake wa leo ni mke wa Nuhu. Nuhu ameongea na Mungu. Nuhu anakuja kuuza nyumba, mke wa Nuhu kimya. Hebu sema kimya. Mke wa Nuhu. Nuhu akaanza kuuza mashamba. Maana vipi? Mungu anasema tujenge safina. Mke wa Nuhu namna gani wewe? Kimya. Mungu amesema lami tulete. Jamani, na lami tena mnaleta hapa? Nani amesema? Mungu amesema. Mke wa Nuhu namna gani wewe? Kimya. Mke wa Nuhu kimya. Li safina limemalizika. Mke wa Nuhu kimya. Masimba yameingia. Mke wa Nuhu kimya. Nuhu anamwambia twende tuingie mke wangu. Mke wa Nuhu namna gani wewe? Kimya. Lango linafungwa. Simba wamo, tembo wamo, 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 wamo. Ila kwa kweli kuna madaraja. Nadhani wao walikuwa kwenye kadaraja kale ka juu, ka gorofa ka juu, wanaangalia matembo kwa chini chini hivi na masimba. Mke wa Nuhu na penyewe amenyamaza nini? Kimya. Tuchui tunapita. Mke wa Nuhu yuko kimya. Wanawake wa leo hata akiingia mjusi tu hapo, mwambie ingia, sema jamani, nimeona kama mfano wa nyoka hivi, niliona mkia unaishiria, kumbe ni mjusi. Yuko tayari kwenda kulala hata kwa jirani. Kwa vipi? Nyoka mkubwa nakwambia, naingia hivi naona kwenye mlango mkia ndio unaishiria hivi.
Anatetemeka yuko namna hii. Jamani jamani, maisha yameharibika. Kuja kusaka humo mnasaka, mnakutana na mjusi. Si ni mjusi? Mjusi sawa, lakini ule mkia haukuwa wa mjusi. Ulimuona mpaka wapi? Nilimuona tu huko mwisho mwisho huko nyuma nyuma. Na anaweza akawa analala na kuambia maruweruwe, akilala kidogo. Anambia nini? Mkia wa nyoka wewe. Ukivuta ukavuta shuka upande mmoja hivi. Imepita miguuni. Bwana, ni shuka nilikuwa naivuta. Yaani kuna wanawake duniani maisha ni matamu kwao. Maisha ni matamu kwao. Na kugusa tu ameshalia. Kugusa tu ameshapiga kelele. Anambia nini? Bahati mbaya niliona kama giza giza. Sasa giza giza. Ukadhani nini sasa? Nikatoa ni soke kabisa, ni soke. Mke wa Nuhu ni mfano wa kuigwa. Wanawake wa leo tukitaka tuokoe familia zetu, muamini mume wako. Mungu alimwamini Mungu, Nuhu alimwamini Mungu, mke akamwamini Nuhu. Si useme amina? Nuhu alimwamini nani? Mungu. Mke akamwamini Nuhu kwa sababu na yeye anamwamini nani? Mungu. Alipoambiwa aliyesema hiki ni Mungu, kwa kuwa huyu mama naye anamwamini Mungu, akamwamini Nuhu kwamba ameongea na nani? Na Mungu. Kielelezo cha mwisho, vijana wa Nuhu. Yaani hata hao mimi kwa kweli nawanyoshea mikono hata wale watoto tu wa Nuhu, yale mavijana. Shemu, bonge la baba limepanda hewani lilishaoa. Mwingine Jafet, bonge la baba lina mke. Mwingine anaitwa Ham, bonge la baba lina mke. Halafu baba yenu anakuja siku moja anasema, nimekutana na Mungu vijana wangu. Sasa tunauza ploti, tunauza mashamba, tunauza kila kitu, tunajenga safina. Wangekuwa vijana wa sasa, ambia kwamba mzee sikia, ni kama nikuelewa lakini sijakuelewa. Hebu rudia tena kufafanua kidogo. Unajua sisi ndio vijana na hizi mali ndo tunazitegemea mzee. Unasemaje? Nimekutana na Mungu, Mungu ameniambia tujenge safina. Kuna mtaji fulani mtaji kidogo wa safina. Hakuna cha mtaji, ni hizi hizi ng'ombe tulizo nazo, tuuze zote, tuuze na mashamba. Mzee, eleweka, unajua mzee. Sisi ni wakubwa sasa. Usituangalie kama vijana wadogo wadogo wale wa zamani. Tumeshaoa, tunaangalia mambo yetu na future zetu na mambo yetu ya baadaye. Katika hili we rudi tena mkaongee, rudi ukamuulize kwamba sasa huku nyumbani wanasema mtaji mzee. Sisi hatuwazuii mawasiliano yetu, wewe na Mungu mawasiliano yenu endeleeni, lakini swala la nyumba rafiki, swala la viwanja sijui nini, ng'ombe, mbuzi za hapa, kaelewaneni kwanza upya. Lakini vijana wale wa Nuhu wanamwamini Mungu. Hivyo basi baba aliposema ameongea na Mungu, wakamwamini Nuhu kwa kuwa wao pia wanamwamini nani? Mungu. Jamani, haleluya! Hiyo familia Mungu anaitaka leo duniani. Hiyo familia Mungu anaitaka leo hapa Rubaga. Familia ya baba anayemwamini Mungu, mama anayemwamini Mungu, vijana wanaomwamini Mungu. Kwa hiyo Mungu akisema na mmoja, Mungu akisema na baba, vijana wanaamini Mungu kwa sababu baba ameongea na nani? Na Mungu. Na mama anamwamini mume wake maana ameongea na nani? Na Mungu. Hiyo ndiyo familia yenye mshikamano. Na ndio maana unaona ulimwengu mzima uliangamia. Aliyefaulu kuingiza familia yake kwenye safina ni Nuhu peke yake. Hiyo familia ilikuwa ni mfano. Familia ilikuwa ya pekee mno. Familia ilikuwa na mshikamano mno. Familia ilikuwa inasikilizana. Familia ilikuwa inaelewana. Familia walikuwa pamoja. Mungu atusaidie tufikie kiwango hicho. Mungu atusaidie tufikie kiwango hicho. Leo unaweza ukashangaa familia yuko hapa, lakini mama kama tu ametamka tu kama moto. Mimi hilo sitaki, silielewi, sikubaliani nalo.
Mimi kabisa simo. Mmepeana magoli. Magoli hayo, magoli yenyewe makubwa. Nani anayapima? Hivi hiyo kanisa wao wanajua sisi tuna hela. Magoli, magoli, magoli. Simo mimi kwenye goli. Amelipuka kipeke yake. Mavijana nayo yako kipeke yake. Yuko kipeke yake. Mwisho tusichana nato tuko kipeke yake. Kako peke yake. Kila kajitu kameangalia kivyake. Hiyo sio familia. Hatutaenda na familia zetu kwa mtindo huo. Acha tuifanye familia ya Nuhu iwe kielelezo na mfano ulio hai katika maisha yetu. Kupitia Nuhu imani yake, kupitia mwanamke imani yake, kupitia vijana imani yao. Vijana walipoamini mambo ya baba yao, wale wakamwana walikuwa na kazi gani? Wakamwana wa leo, wenga wakamwana wa leo, naomba mniangalie. Kuna tukamwana twa sasa, twa ulimwengu huu wa teknolojia. Kakiolewa, kakifika pale kanakuwa kajuaji, yani kajuaji kuliko waliozaliwa pale. Ngoja niwaambie, yani hivi ninyi ungemshauri hata babako, yani mimi nakwambia ukamwambie baba, mshauri kabisa. Kajuaji ndugu yangu, mdomo huu talalila pempe pempe. We umeolewa, oh, oh, oh. Umeolewa, oh, oh, oh. Kaa hapo, tulia, nyamaza. Kamdomo kameolewa. Yaani siku hizi sijui vinaolewaje hivi vijitu. Kinaolewa kiko nusu nusu, yani kinaolewa kama kimejioa. Kinaolewa kama kimejioa. Kikifika pale hicho kinataka kioe mama, kimuoe baba mkwe, akizubaa kinaoa, yani kinaoa mme wake. Yani kimeolewa kinaoa na chenyewe wengine. Kijuaji. Unaweza ukakuta mahali fulani wanagombana hata kitanda. Jamani, hivi ulipangaje? Hii sebule haifai. Huwezi ukapanga hivyo. Ilitakiwa kabati ikae huku na yule. Hebu vuta ili wana ikae huku. Hivi wewe ni nani amekwambia ni mrekebishaji kila unapofika? Kaka kajuaji, kila karagoa kajuaji. Hata mkipanda kwenye basi tu, mle kwenye basi kanaanza kuwa kajuaji. Jamani, vituo navyo mnasimama mnachelewa mno. Wewe ni kondakta. Yaani hata basi kanataka kawapelekeshe. Kila mahali kakifika kenyewe ni kajuaji. Tukamwana twa sasa tujuaji. Mama mkwe kanataka kampange, kampande kichwani. Ambia sikiliza mama, wewe uliza mtoto wako wa kiume ndo alinipenda mimi. Hey, ndo hapo unataka unyamaze. Ushuke chini, cool down, unyamaze, ni poa ni baridi. Shashika usukani, hutatamba, muda wako uliisha. Huu ni muda wangu. Nyamaza kimya kama mke wa Jafeti. Nyamaza kimya kama mke wa Nuhu. Nyamaza kimya kwa imani kama mke wa Shemu. Usubiri saa ya kuzaa tu. Wale mabinti, Biblia inaonyesha kabisa kwamba walinyamaza kimya, na Mungu naye ni mtaalamu kweli. Wakati wote wa kujenga safina hakuna aliyebeba mimba. Mimi nampenda Mungu. Maana nadhani hao walikuwa wanashirikiana hawa wenga ni kujitwisha ambao kusogeza. Jamani baba zimepungua ambao. Anasogeza, wengine wanasaidia mama kupika. Yani ilikuwa ni kazi ya ushirikiano. Huku wanajenga, wengine kina mama wanasogeza, mavijana inapambana na kazi nzito. Vuta ipandisha, piga hapa. Kazi ya ushirikiano. Na Mungu akasema hakuna wa kubeba mimba hapa kuzaa. Paka wanaingia kwenye safina hakuna mimba. Paka walipotoka kwenye safina hakuna mimba. Baada ya kutoka tu Biblia ndio inaanza na neno uzao wa Shem. Akazaa mtoto wake wa kwanza fulani, wa pili fulani, ikawa mfululizo. Yani sasa ni kama koki. Mungu anaweza akashikilia koki, kaachia koki ya mke wa Shemu, shwa, nenda usome mwenyewe. Akamzaa, akamzaa Alfaksad, akamzaa, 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 akazaa tena wana, akazaa. Yani ilikuwa tu, maana mmetii mambo ya Mungu, wanazaa bila shida, wanazaa bila wakunga, wanazaa bila mgogoro. Ni kuzaa tu naisha ngana hii dada na mimi nimeichukua jamani, miezi 9 baadaye na Washemu naye ngana, Washemu naye ngai, wa Jafeti naye ngana, kwa hamu nako nga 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 nga, yani kaya ikajaa nga nga nga.
Jamani, haleluya! Ukitaka kuona baraka, tii kwanza mambo ya Mungu, shughulikia kwanza mambo ya Mungu, shughulikia kibweta cha Mungu, shughulikia jengo la Mungu. Baada ya kulimaliza, Mungu anafungua koki. Hebu sema koki. Koki. Kwa watoto, koki. Pesa, koki. Miradi, koki. Koki. Afya, koki, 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 koki. Kuzaa, koki, koki. Koki. Na Mungu akasema mtaijaza dunia. No. Acha yaumbe sasa ndugu yangu. Wanadamu ukiwakabidhi kwamba umbeni mkaijaze dunia, I say uumbaji huo. Na watu wanapenda uumbaji hapa. Wanapenda uumbaji. Ukiona mtu anasema jamani nataka nioe, elewa nataka kusema nataka niingie kwenye uumbaji, uumbaji. Nataka nishiriki uumbaji kidogo. Jamani mniombee niolewe. Ina maana nataka nishiriki uumbaji. Niumbe umbepo na mimi duniani kabla Yesu hajaja. Niumbe umbepo. Si unaona viumbe huko ndugu yangu anatembea, watoto safi, viumbe. Haleluya! Mungu anataka tuone familia kama ya Nuhu. Mchana wa leo tumuite Mungu katika maisha yetu atusaidie. Kitu ambacho sasa nataka nikwambie, hata Nuhu alikuwa mwanadamu. Jamani, haleluya. Ndio maana Biblia inasema Nuhu akapata kibali, neema machoni pa nani? Pa Bwana. Kwa hiyo hata Nuhu yawezekana alikuwa na namna ya madhaifu mengine, lakini neema ya Kristo ilimfanya Nuhu akakubalika. Mungu atupe neema yake, Mungu atufunike yeye, Mungu atuongezee imani. Tunahitaji kuishi kwa imani. Tunahitaji kuishi kwa namna gani wewe? Kwa imani. Tutembee kwa imani. Mambo yetu yawe kwa imani. Nilikuwa nazungumza na mapasta wenzangu, kaambia jamani, mimi nilipoitwa kuingia kwenye kazi ya uchungaji nikaanza kuchunga. Siku moja nikawa ninahubiri mahali fulani, kutano lilikuwa kubwa, wachungaji wenye madigrii walikuwepo. Sasa nikakanyagia kasomo fulani, sijui kakawachoma sana wale jamaa. Niposhuka tu jamaa mmoja kaniita pale, njoo hapa. Ulisoma chuo gani? Arusha, Bugema, Baraton au Sorusi? Na mimi maskini sijaenda chuo chochote wakati huo. Kaambia sijaenda chuo chochote, mimi tu nachunga tu niko hapo. Akaniambia hizo hints umezitoa wapi? Ilipaswa tuingie, ilipaswa tupande sisi wenye degree hapo. Mkutano wameshangilia, wamesema injili imepigwa nzuri. Halafu nikafika hapo nyuma ya mwembe nikavunjwa moyo, nikaambiwa hakuna ulichofanya, alipaswa pande mwenye nini? Mwenye degree. Najua nikazunguka nikaenda mbele zaidi nikamwambia Mungu, hivi wewe ni Mungu wa degree tu, sio Mungu wa hao wengine ambao hatuna kweli? Mimi naweza nikahubiri nikatoka jasho hapo na kuja kudharauliwa hapa naulizwa sijaenda chuo. Hivi wanaendaga chuo wana miguu mingapi? Kuanzia sasa najiandaa kwenda chuoni. Baadaye nikakutana na watu wanambia, Paulo, tunaona sasa hivi ni kama una harakati fulani. Vipi? Naenda chuo. Unazo hela? Naenda kwa imani. Kwa imani naenda chuoni. Nikamtangazia mke wangu, naenda chuo, naenda kusoma, naenda kusoma. Maana uwezo wa kusoma ninao. Uwezo wa kusoma ninao. Akili Mungu alishanipa ubongo wa kukaa darasani ninao. Naenda kusoma. Unazo hela? Sina, naenda. Na kweli nikapanda basi. Nikaenda Arusha. Fika Arusha pale wakaniambia kuna mtihani unaitwa Mature Age Entry. Unaweza ukakaa ukaufanya, ni mgumu, wengine wanakujaga wanarudi. Nikamwambia na kaa siku mbili nipumue kidogo. Kaa siku mbili nikapumua kidogo, nikapitia pitia mambo, sema nipitie pitie. Ina nini? Ina hesabu, ina masomo kidogo ya jiografia, sijui na nini na hivi, na historia kidogo, English ipo, alafu na Bible knowledge. Nikamwambia sawa. Baada ya siku mbili nikatinga kwenye chumba cha mtihani. Piga mtihani. Kwa imani tu. Jamani, haleluya. Kwa namna gani? Kwa imani. Kamaliza, alafu nikakusanya makaratasi. Kwa imani nimeshinda.
Nilipoenda kwenye kambi, nilipokuwa nimefikia, akaniuliza mwenyeji wangu, vipi? Umeuonaje mtihani? Nimeshinda. Nikamwambia wenzako walikujaga hivyo hivyo. Walikujaga hivyo hivyo. Walirudi. Nikamwambia mimi nimeshinda na kesho napanda basi narudi zangu nyumbani. Baada ya wiki moja matokeo yakabandikwa na jina langu limo. Walioshinda wanaotakiwa kujiunga na chuo kikuu University of Arusha. Wow. Nikapigiwa simu, umeshinda, jiandae uje. Sasa hela sasa. Hela sasa. Ndipo mke wangu ananiambia, ulisema unaenda, si umeshashinda, umepigiwa simu. Vipi? Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. I say, ikapita huo mwaka ukapita. Ulipopita huo mwaka, chuo kikabadilishwa, kikasajiliwa TCU. Mwaka unaofuata nilipoenda pale, nikaambiwa wale wote waliomaliza form 4 waliokuwa naingia kwa mtihani wa mature age entry ilishafutwa. Nikamwambia ni hivi, mimi shaga shinda. Nilifanya kabla, yaani nilifanya kabla. Halafu nikashinda kwanza. Nikarudi sasa kwenda kutafuta hela, ndo nimekuja sasa. Nikamwambia labda uanze certificate. Nikamwambia sianzi. Unataka nini? Nataka degree. Degree kwa form 4, usomi. Nikasema nitasoma. Tukabishana na lecturer mmoja, akamwambia lazima uanze certificate. Sianzi. Unaanzia wapi? Degree. Husomi, nitasoma. Tukaachana hivyo hivyo. Kaondoka nikarudi nyumbani. Mke tena akauliza, vipi? Mzee, mambo yameendaje huko? Akamwambia achana nayo hayo. Tuendelee kuchunga kwanza mtaa. Nikaanza kuchunga mtaa kwa uaminifu. Chunga mtaa kwa uaminifu. Mwaka uliofuata nikapigiwa simu kutoka Union. Jamani, haleluya. Pigiwa simu kwamba kikao kimekaa cha basari, jina lako limepitishwa miongoni mwa wachungaji wanaotakiwa kwenda kusomeshwa na kanisa, wanaokwenda kusomeshwa na Union, full bursary, tena sio half, full bursary. Hivyo jiandae wewe na mke wako, na kwa sababu wewe unaingia kwa mchepuo wa cheti cha form 4, unatakiwa uende Bugema mara moja kwenda kufanya mtihani wa mature age entry. Nikasema huo ndio mtelemko wangu huo. Yaani mimi nilipotiwa kwenda kusoma, hata kufanya mtihani sijafanya. Ndipo sasa tulieni kidogo, ngoja nije, ngoja nije. Nikatimka kwenda Uganda. Nikafika huko nikasema, jamani wa huku? Akaambia huku ndio balaa. Ule wa Tanzania rahisi. Wa huku ni hatari. Kuna somo moja ambalo hata Tanzania alipo linaitwa aptitude. Akasema nini tena? Aptitude. Akasema linahusu nini? Ni kama general study GS. Linahusu mambo utakutana humo na maswali ya jiografia, ya siasa, ya nini, yote utakutana nayo, lakini kuna Bible knowledge. Bible knowledge ina marks ngapi? 50. Naambia hizo zote weka pembeni, ni zangu. Halafu kuna somo gani jingine? La hesabu. Hesabu. Hesabu ni kuwepo kuwepo lakini si sana kivile. Akasema basi hesabu tufanye 20. Weka hapo pembeni. Haya, nini tena kingine kipo hapo? Akasema kingine kilichopo pale ni English. English literature pamoja na hiyo tu. Tutagawana. Tutagawana nusu kwa nusu kwa nusu. Wakasema jiandae, nikasema kwa imani nimeshashinda. Nikaanza kuwatangazia kwa imani nimeshashinda. Kaingia nikaufanya mtihani vuku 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 vuku. Kesho yake nikabeba begi, wakaniuliza vipi? Shashinda. Shashinda, mtanijulisha, mtanijulisha shashinda. Nikaondoka na mabegi. Baada ya siku wakaniandikia kwenye WhatsApp, umeshinda. Jamani, haleluya. Ishi kwa imani. Kuna wakati Mungu anataka imani, anataka uishi kwa imani. Imani inampendeza Mungu. Mimi nikaenda kusoma hivyo hivyo tu kwa imani. Kwa imani, kwa imani. Nikamaliza miaka mitatu, nikamaliza na mimi degree, nikalingana nao. Nikamtafuta yule aliyesema wenye degree ndo wanatakiwa, nikatafuta engo fulani tupangwe naye hata kambi hili. Mungu naye sio wa mapambano. Kila nikitafuta kona nakuta imeteleza, nikasema hii Jamani, haleluya. Mungu sio mapambano, akaniepusha akasema taenda kutagongana bure, maana huyo jamaa alinipiga neno lako nikashifu kabisa, kaonekana sifai mimi, ni takataka fulani hivi. Akasema niache, nimeitwa na Mungu, mimi naamini ninachokifanya Mungu amekikubali. Maana kila mtu tuko tofauti, alivyoitwa, anavyofanya na alivyo na anavyofanya kazi, Mungu alipenda huyo naye afanye kwa aina hiyo. Na ndio maana Mungu pia alimchagua Nuhu. Pengine angechaguliwa mwingine, angeishia mbao mbili akasema mzee na mimi huku hali si nzuri, budget inalalamika, changia na wewe basi. Mbona uliweka mikate jangwani? Leta basi na mbao. Mchana wa leo wanafunzi walilia wakasema, Bwana tuongezee imani. Familia zetu ili tuende nazo tunahitaji imani. Wangapi mchana wa leo wanasema Bwana niongezee imani? Nyosha mkono wako. Hilo ndio ombi letu la mchana wa leo. Simama, simama kwa miguu yako miwili. Tukiwa na imani tutashinda. Tukiwa na imani hatutatikisika. Tukiwa na imani hatutaogopa. Tukiwa na imani hatuna hofu. Tukiwa na imani hatutarudi nyuma. Kwa imani tutasonga mbele. Kwa imani hata ili jengo litaisha. Najua ukifika hapa unamwangalia Pastor Roger, unaangalia na washiriki wake, unaangalia, halafu unaliangalia linavyoenda na zile nondo. Ukiona nondo zinasonta juu zinataka hela. Unawaangalia na washiriki afu unasema kweli kwa imani nasema hili gorofa linaisha. Haleluya! Maana Mungu anao kina Nuhu hapa. Kwa imani wewe weka mambo yako yaende kwa imani. Watu wa Mungu wapo, wako kama Nuhu, watabarikiwa. Mungu ananyoosha mambo yao, akinyoosha mambo yao utaona linasonga, kila kunapokucha linasonga. Na hata hivyo nimeuliza kwamba mmelijenga kwa muda gani jamani? Watu wanahangaika siku hizi. Jengo kama hili unakuta miaka 5 ndio limefikia hii hatua. Miaka 5. Wao wamejenga miezi, hata mwaka halijafikisha. Jamani, Bwana awabariki, haleluya. Na naamini tunapomaliza kambi hili, tunapolimaliza kambi hili, hata hapo mwisho yupo Nuhu, hata kama ni mmoja, ameandaa tilipu za michanga, ameandaa tilipu za kokoto, ameandaa tilipu za mambo fulani ya kulibariki jengo hili kwa ajili ya mwaka ujao. Maana sasa kambi hili tunapolimaliza, tunaimaliza 2024, tunaingia 2024 25. Jamani, haleluya. Ile 2023 24 inaishia kambi hili. Mwaka wa kimakambi, mwaka wa kisabato unaisha wakati wa makambi. Tunaanza mwaka mwingine, mwaka ambao ni wa ghorofa ya pili, ya tatu na ya mwisho kule juu, na finishing. Tena wakanitamanisha bana, kule juu tutakuwa tutatengeneza vyumba vya kulala safi kabisa, self contained kule juu. Mpaka nikatamani nikasema, sasa mbona mmeniwaisha mwaka huu? Sasa mimi ningekuja basi hata mwaka kesho nikalalako kule juu na mimi. Unajua unalala huko, kambi liko hapa chini. Yaani unafanya tu kama mtu yuko kwenye basi, unasogeza kiti afu unafungua dirisha, unakuwa wacheki kwamba kipindi kinataka kuanza au uko gorofani, uko kwenye chumba chako, huna haraka. Unashuka ta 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 ta, unakunywa chai. Kimaliza chai unapata ta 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 ta, huko huko, choo huko huko, mambo yote huko huko, kila kitu huko huko. Hebu sema huko huko. Kila kitu, kusikilizia kwaya, unaangalizia huko huko, unakaa, unafanya maombi huko huko, unatokea, unakuja kuhubiri huko huko. Mwisho unakuwa wa huko huko. Mungu awabariki sana. Lakini ombi letu, familia zetu ziwe kama familia ya Nuhu. Yaani Mungu angefanya hivyo tu, tungeenda na familia zetu. Nuhu aliingia kwenye safina na familia yake. Na natamani kila mwanaume aliyoko hapa aingie kwenye uzima wa milele na familia yake. Bado tunaendelea kutoa miito kwa ajili ya ubatizo. Wale watu ambao jana hawakuwepo na wala juzi hawakuwepo, Lakini anatamani kwenda kubatizwa. Ni siku ya Ijumaa ama itakuwa Jumamosi, siku ya ubatizo. Kama haukuwepo, hebu nyosha mkono mahali ulipo. Anayetamani kubatizwa katika kambi hili, nyosha tu mkono pale ulipo. Nyosha mkono pale ulipo. Nyosha mkono. Sioni kama kuna mkono kule nyuma labda. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Naomba mshiriki mmoja aje pamoja naye huyu aliyenyosha mkono, na mwingine nyosha mkono wako mahali ulipo, kwamba natamani katika kambi hili nibatizwe. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha tu, usiogope. Kuna mkono mwingine sehemu hapo nyuma, angalia kama kuna mtu amenyosha mkono. Yeah. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana binti, barikiwa na Bwana. Asante sana. Njooni huku mbele, njoo huku mbele. Kama umeshanyosha mkono, njoo huku mbele. Mshiriki mmoja anakuja naye, mpe company, mlete kwa Yesu. Njoo naye, njoo naye. Nimesema pale washiriki wanaangalia, hata huyu binti anamwambia njoo naye. Mwingine anasema mimi nishabatizwa. Ukija huku sisi hatukubatizi, njoo naye tu mkampani, usimame naye, mtie moyo, mwambie kwa Yesu tuko pamoja. Jamani, haleluya. Mlete huyo kijana. Asante sana baba. Je, kuna mwingine hapo nyuma? Njoo naye. Njoo na huyo rafiki. Njoo naye. Njoo naye. Ni saa ya watu kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Tutakuwa na ubatizo mkubwa. Mungu akubariki kijana wangu. Mungu akubariki sana binti. Mungu akubariki sana. Asante, asante. Je, kuna mwingine? Huyo hapo anakuja. Mungu akubariki. Njoo naye. Njoo tu, njoo tu binti yangu. Njoo. Mungu akubariki. Barikiwa na Bwana. Barikiwa na Bwana. Ya, wachungaji njooni mwashike mkono hawa watu. Nyinyi ndio watu wa hekaruni. Usikae hapo. Watu wanapojitoa, wewe mchungaji ndio wa hekaruni, ndio mwenyeji wa hekalu. Unapaswa kuja kuwashika mkono wale wanaotamani kuja kuzaliwa hekaruni. Haleluya. Haleluya. Ya, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Je, kuna mwingine? Kama kuna mwingine anasema katika kambi hili hata mimi nataka nibatizwe. Nataka nibatizwe katika kambi hili. Njoo huku mbele. Piga hatua zako. Njoo huku mbele. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu. 154. Tuimbe beti mbili tu, halafu tutaomba. Tutaomba na mchungaji Mark Nguno. Tutaomba na mchungaji Nguno hapa mbele. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata go. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda aupendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye, kwani namtegemea, anaweza kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda aupendapo, kwa kuwa anilinda. Mchungaji Nguno, karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kumtumia mchungaji wetu Jilondela kwa ajili ya kutuletea neno lako lenye uzima. Jina lako litukuzwe sana. Ninaomba endelea kumbarikia na uzao wake ubarikie. Naomba kwa vile umepanga kwamba twende na familia zetu, Familia ya mtumishi wako Pastor Jilondela, naomba na yenyewe isafiri kuja mbinguni na familia yake. Umbarikie yeye na mama na watoto wote. Ninaomba kwa vile kanisa lako hili pamoja na wachungaji wetu wageni na mchungaji mwenyeji, kwamba ni umewaita kwa ajili ya kazi yako, na wao wana familia zao, watendee miujiza, wajiandae kwa ajili ya kuja kwako na familia zao. Kambi hili, kambi la Rubaga, ulibarikie. Washiriki wote wanaounda kambi hili na wageni na wale wa kando kando ya kambi hili, wote tunaomba utupatie baraka. Na kwa vile tumekubali, tumesimama, tunahitaji Baba utuokoe na familia zetu. Naomba utuokoe na familia zetu. Tumenuia kwa moyo mmoja kwa dhati kwamba sisi tutakwenda na familia zetu. Mkutano huu wote pamoja na waimbaji tuko tayari kuja kwako na familia zetu. Tunaomba tujae neema na baraka hizo Mtakatifu. Tunaomba yule ibilisi anayekwamisha familia zetu, watoto wetu, mkemee kwa jina lako Yesu Kristo. Utawale familia zetu, uokoe familia zetu. Na hata hawa vijana na kina mama hawa ambao wamejitoa mbele zako na wao wanahitaji kuja kwako, uwabarikie na uwapokee. Wapokee hawa waliojitoa leo na waliojitoa jana na juzi, wote ambao wanaojiandaa kwa ajili ya ubatizo, wabatize kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wasimamie na kuwapigania, ukiwaondolea kila aina ya mikosi, ukiwawekea ngome ya pekee, ulinzi wa pekee usiopungua, walinde salama. Hata tunapendelea na makambi haya, Baba yetu wa mbinguni, tunaomba lisimamie kambi lako la Rubaga. Kila mwanakambi, kila anayehudhuria katika viwanja hivi, katika kambi hii la Rubaga, naomba umsimamie na kumlinda salama. Ile mikosi mikosi ukaiondoe kwa jina lako Yesu Kristo. Kambi hili wahudumu wote, wewe kwanza wahudumie Mtakatifu, kisha nasi watuhudumie. Na kila mmoja wetu ambaye alikuwa na mawazo ya dhambi, dhambi ukaikomeshe. Kama Nuhu alivyonuia, mke wake akatulia, watoto wake wakatulia, na wakamwona wakatulia kwa ajili ya wokovu. Naomba kila mwanakambi tukatulie kwako Yesu Kristo. Ruhusu sasa Baba yetu kapumzike, na mchana katulete tena katika nyumba yako hii na katika kambi lako hili, ili tuendelee kupata baraka. Mapenzi yako yatimizwe, tunaomba kwa jina la Yesu, amina.